Hivi kuna mhenga usemaga eti mavi ya kale hayanuki. Hivi huyu alikosa vitu vyote mpaka kaenda kufuata mavi? Eh?
Eh.
Yaani kaenda kutafuta mavi yalipo huko.
Labda taka sema neno moja, unajua wenzetu wa wazungu, watu nini wale watu wenye akina Vasco da Gama, akina sijui nani wale, nagundua watasikia mtu nagundua simu, mtu nagundua redio, tagundua kompyuta.
Eh. Eh, eh.
Sasa sisi wabongo la tafakuru hapana. Je, tutafanya experiment taenda kukamata na nini?
Eti ameenda kukamata mavi. Na sio mavi, mavi ya kale.
Mm. Sasa nataka kuambia hapo kwenye neno kari zamani na akari.
Mm.
Mtafiti yeye tamshukua mzee wa miaka kama
Huyo mhenga alikuwa na utafiti wake hapo kabla methali hajatoa msemo wake.
na kwanza tafanya experiment tafakuri.
Eh. Mm.
Taenda kumshukua mzee wa miaka 300, miaka 150. Wakati namleta tamletea makande, tamletea mayai ya kuchemsha, mayai ya kukaanga, tamwekea na maharage, tamshukuria yani vitu tofauti tofauti, alafu tampa na soda ambayo inakuwa na gesi.
Mm. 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 Mm.
Kwa mzee nakula taavimbiwa.
Mm. Mzee huyo miaka 300.
Mzee na mzee naavimbiwa, mzee nakuwa na umri mrefu, alafu tampa chakula vile vya kuna nini.
Mm. Mm. Mm.
Mzee taavimbiwa, wakati navimbiwa tajisaidia.
Mm.
Kwa taashia mzigo kama fungo kama na mtaachia kitu kama fungo.
Umejaa. Mm.
Sio ndio?
Ndo akaenda kupima.
Fungo kama naashia kitu unasema tipa na mwaga mshanga.
Mm.
Kitu ishi.
Asa na hisi pale kwenye vipimo pale kwa experiment, kwenye vipimo pale, si alivyomlisha mzee?
Naam.
Alimlisha naye akawa anakula.
Na nakula.
Yeye alikuwa kijana, yule mzee.
Ye kijana
Alipomlisha mzee naye akawa anakula vyakula vile vile vya mzee.
Naam.
Sasa baada ya experiment mzee akaachia kitu, naye akaachia kitu. Akapima kwa mzee. Vyakula si kimoja.
Ah.
Eh.
Chakula nakula awala chakula.
Kupima kwa mzee, mzee anuki.
Ah.
Ila kaka kabla hajapima. Tayari sasa alikuwa kijana.
Sasa hapo mnagundua kitu.
Na yule sio kama fikiria nini wewe.
Wazee wao tumboni kwao hapana nyongo. Nyongo hii ndio utamwaga sumu kwenye chakula.
Eh, kweli kweli kweli.
Wazee kwa sababu umri inakuwa mrefu, nyongo hapana kufanya kazi.
Eh. Eh, so unajua wanasema kwamba aliozeka anakula chumvi nyingi, chumvi inakata
Kwa mzee ndio akata nyongo hiyo.
nani harufu.
Hapo mwenga hapo kidogo kama nakuja kuja.
Mm.
Walakini mimi tafikiria mwenga huyu, mimi tajua yeye nakuwa mzibu wa vyoo.
Mm. Yaani huyu mhenga angekuwa sasa hivi.
Naam.
Sasa hivi ndio kasema mavi ya kale yanuki.
Naam.
Angepewa kazi sita. Angepewa gari la taka. Yaani angejua mwenyewe, angesijua kweli eh.
Ah.
Yaani uko sita na gari la taka. Wewe anaingia juu kuchukua chukua.
Naam.
Kuna wazee wa sasa hivi, wazee wa sasa hivi wanakula wewe.
Nakula mzee taashia kitu. Otherwise yeye tapelekwa huku nani? Hapa taitwa Adawasa. Dar es Salaam Water sio nini dispota kuja maji taka, mamlaka ya maji taka na nani?
Mm, mm. Wewe huyo angesema wazee wa sasa hivi.
Wazee wa sasa hivi nakula, nafikia.
Wazee wa sasa hivi vijana. Wazee wa sasa hivi wanaondoka.
Wewe ni kama takuta oya vipi nakwaje mzee baba taitana mzee baba.
Mzee baba. Hasa hapo tu mzee baba kitoa kitu sinani hatari.
Tatafutana. Lakini mzee wa zamani taashisha kitu kama fungo nani?
Eti mavi. Na yanuki.
Nanuki.
Sio wazee wa sasa hivi.
Mwenga hapa tafanya experiment.
Ah, sasa hivi angekimbia.
Wazee wa sasa hivi taachia kitu taitwa Yusuf.
Kimya kimya kile.